اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ya ma'shara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vipenzi vya Allah kokote pale mlipo, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, mliokuwa katika maradhi Allah waafu, mliotoka kwenda kutafuta riziki aidha kwenye miji mbalimbali, Mwenyezi Mungu awape riziki kubwa, pia na muisukume dini ya Allah mbele, na katika vipato vyenu Allah Subhanahu wa Ta'ala vitie nuru na baraka, iwe ni sababu ya kupata janna yenu na iwe ni sababu ya kutengenekewa na dunia yenu kutokana na hizo asbabi za riziki zenu mlizoziendea, aidha mliokuwa ndani ya nchi, aidha mliokuwa nje ya nchi. Na wale Allah Subhanahu wa Ta'ala wapo kwenye mashakili mazito, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awaondoshee mashakili hayo. Na wale ambao Allah hakuwaruzuku mpaka sasa, wana nia nzuri, ashapeleka posa na posa zakataliwa, au posa yakubaliwa lakini ndoa haitimii kwa uwasama na husuda za washenzi wachawi wanga hawa, basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tunamuomba kwa mapenzi yake na huruma yake apitishe hiyo ndoa iweze kutimia. Na kwa wale pia ambao walioletewa poswa kwa ajili ya kuolewa lakini hatimaye ndoa haiwi, huenda mtu ana mwaka huu wa 30, mtu ana mwaka na miaka 40, hajui neno ndoa ni nini. Tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awape nuru na baraka ya kufanikiwa katika kuendea jambo hilo liweze kutimia kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipenzi vya Allah, ama liyaumu, ama siku ya leo tutasoma hadithi moja ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hadithi hii itatupelekea, hichi ni kitabu cha Arbaina Nawawi, ina hadithi kama 40, yani hadithi 40 za Imamu Nawawi alizozikusanya katika kitabu chake hiki. Kuna hadithi nzuri sana mashallah na zenye kufundisha. Sasa leo tukasema tuingie katika hadithi hizi, tusome mawili matatu kwa wale ambao wanaofahamu, alhamdulillah itakuwa ni kheri. Na kwa wale ambao tusiofahamu ndo tutakuwa tunakumbushana, lakini ndani ya hii hadithi tutastafidi sana kutokana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ya Umar radhiallahu anhu qal, amesema Saidina Umar, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amuradhi sahaba huyu, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amhifadhi huko alipo, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amtilie nuru katika kaburi lake, kwa sababu Umar amepambana sana dhidi ya Uislamu huu mpaka tunao mimi na weye. Basi Umar nguvu yake kubwa imetumika katika Uislamu huu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amkubali huko alipo. Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu anasema, bainama nahnu julusu. Hii hadithi ni mashuhuri sana. Saidina Umar hadithi anasema, bainama nahnu julusu inda nabii sallallahu alayhi wasallam, zama hizo au pindi hizo sisi tulikaa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, siku moja. Yani Saidina Umar alikaa pamoja na Mtume sallama siku miongoni mwa masiku katika masiku yaliyopita. Ahadithia huyu Saidina Umar anasema, ittala alaina rajulun, ghafla akachomoza kwetu sisi mtu shadidu bayadhi thiyabi, yani huyu mtu alikuja pale ni mweupe mno wa nguo zake, yani yale mavazi yake ni meupe ya kutuzidisie, zinang'aa kweli kweli, hakuna doa hata kidogo.
Shadidu sawadi sha'r, na nywele zake zilikuwa ni nyeusi mno. La yura alayhi atharu safar, hatukupata kuona athari ya safari, kwamba huyu mtu labda kachoka, katokwa na jasho, labda yupo hoi. Unajua mtu anapotoka kutembea hatua 10 15, akija kukaa chini utajua huyu katoka kutembea. Lakini Saidina Umar asema kwamba hatukupata kuona athar ya huyu bwana. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mpaka akakaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani huyu bwana hatukupata kuona athari ya safari, na amekuja pale mpaka akaja akakaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, akakusanyisha magoti yake mawili akayakusanya mpaka katika magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhadhaihi, akaweka viganja vyake vya mkono juu ya mapaja yake. Qala, akasema yule bwana Saidina Umar ahadithia, anasema akasema yule bwana, ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni anil Islam, nifahamishe mimi kuhusiana na Uislamu. Ndugu mtazamaji, huyu bwana haikuonekana athari ya safari, pia akakaa mbele ya Mtume sallama, kisha anauliza kuhusiana na mambo ya Uislamu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema kumjibu yule bwana, Uislamu ni kushuhudilia alla ilaha illa Allah, kuna mola isipokuwa Allah, wa anna Muhammada rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah, watuqima sala, kusimamisha sala, watutia zaka, kutoa zaka, watasuma Ramadhana, kufunga Ramadhani, watahujja albaita, kwenda kuhiji katika nyumba tukufu, inistata'ta ilaihi sabila, iwapo utapata nguvu na uwezo wa kwenda katika nyumba hiyo, kwenda kuizuru nyumba hiyo. Qala, yule bwana akasema kumwambia Mtume, huyu bwana ambaye alikuja hakuonekana athari ya safari, ana nywele nyeusi, ana nguo nyeupe, ambaye alimuuliza Mtume masala haya na Mtume akamweleza. Huyu bwana akasema sasa, akawa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqta, yani umesema kweli. Yani cha ajabu, mfano wewe amekuja mtu anakuuliza, bwana, mimi naomba kujua njia ya kuelekea Morogoro ni wapi? Wewe unamwambia bwana, kama mfano labda anaishi labda Kariakoo au anaishi Mbezi au anaishi kokote pale anapoishi, ukamwambia bwana, panda gari hapa, utashuka sehemu fulani, ushafika pale unashuka, unatafuta Ubungo, kutoka Ubungo unashuka unatafuta Mbezi, sio Mbezi utapanda gari zinazoelekea Morogoro. Sasa ukishamwelekeza hivyo, afu mtu akwambie tena wewe sadakta, umesema kweli, yani hicho ulichokisema ni kweli. Sasa Umar radhiallahu ta'ala anhu akasema, faajibna lahu, tukaona ajabu kweli kweli, yasaluhu wa yusaddiquhu, yani anauliza alafu anasadikisha kile alichokiuliza. Qal, akaendelea kusema yule bwana, kuendelea kumwambia, kumuuliza Mtume swalla sallama, fa akhbirni anil iman, hebu nijulishe mimi kuhusiana na masala ya kiimani, yani nielekeze. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia yule bwana antu'mina billah, kwanza kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa tu'minu biqadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadari na khairi zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mtu akifikwa na balaa, akifikwa na mtihani mzito, basi aamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kamkadiria. Wama qadarullaha haqqa qadrihi, Allah yeye kilikadiria jambo basi ni haki yake kulikadiria hilo jambo, wala halitaji tena mtu kuuliza hapa kuna mkono wa mtu, hapa kuna kadha, hapa kuna kadha. Isikutoe katika imani mtihani wa aina yoyote, hata kama ubinadamu utakupitikia, lakini hatima ya mwisho nafsi yako ifanye conclusion, yani mahitimisho kwamba hili kashalikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu azza wa jal anapolikadiria jambo basi yawezekana kuna kheri kwako. Sasa katika masuala ya kiimani, huyu bwana aliambiwa hayo ambayo aliyomueleza Mtume, kuamini malaika, kuamini vitabu vipo, kuamini mitume. Sisi leo hatuamini vitabu. Kwenye Qur'ani Allah anasema nunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun Sisi tunasema tunguli ndio shifaa, hirizi ndio shifaa, hazima ndio shifaa. Subhanallah. Lakini Allah ashasema wazi, nunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun. Qur'ani ni shifa, Qur'ani ni ponyo, Qur'ani ni mwongozo. Sasa huyu bwana aelekezwa na Mtume sallama kuamini kadari ya kheri na ya shari yote inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana akaendelea kusema, kumwambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala sadakta, umesema kweli. Yule bwana akaendelea tena kumuuliza Mtume, fa akhbirni anil ihsan. Naam, yani nifahamishe mimi kuhusiana na ihsan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kumweleza huyu bwana an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, kumwabudu Allah kana kwamba vile wamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ukiwa wewe Allah umuoni basi Allah yeye wakuona. Sasa muabudu Allah kana kwamba wamuona, na ikiwa yeye humuoni basi Allah yeye wakuona. Yule bwana usiwe ukiwa mbele ya watu unataka Qur'ani, unataka kisomo cha Qur'ani. Ukikaa peke yako huko na mganga wako wa kienyeji, huko una matunguli yako, unaenda kutazamia, unaenda kuangalia kitu gani? Hadha kufrun, hii ni kufru na shirkun. Mtume sallallahu anasema yule mwenye kuendea kahin, mshirikina yoyote, akamkhabarisha habari fulani, kisha fasaddaqahu, kisha akamsadikisha huyo mtu, wanasema huyo mtu faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyo mtu amekufuru yale yote alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe usione kwamba ukienda kwa mganga akakwambia bana wewe anayekuroga mamako, anayekuroga bibi yako, ukatoka pale ukaona na ukaamini, alafu ukaona kwamba ni kitu cha kawaida, lakini jijue kwamba umepo katika balaa zito na siku 40 sala yako haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana akaendelea kusema, kumuuliza tena yule bwana, fa akhbirni ani saa. Yani yule bwana anaendelea kumuuliza tu Mtume sallama, mjulishe ya Rasulullah kuhusiana na kiyama, yani kiyama kitakuwa lini? Alipoulizwa swali hili Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mal mas'ulu bi'alama min as-sa'il, yani hakuwa muuliza anajua zaidi kuliko anayeulizwa. Na maana Mtume akasema wewe utakuwa unajua zaidi kuliko mimi. Qal, akasema yule bwana fa akhbirni an amaratiha, yani nijulishe kuhusiana na zile alama. Kiama umesema ukijui, basi nifahamishe kwamba je, alama za hicho kiama, nikiona hivyo vitu basi nijue kwamba kiama kimeshasimama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia antalija al-amatu rabbataha, mtumwa kumzaa bwana wake, wa antara al-khufata al-urata, utawakuta watu wakitembea uchi wa mnyama. Wa antara al-khufata al-urata, watembea peku, watembea uchi, al-alata, yani wachunga al-alata, al-alata riaa, wale ambao wachunga mbuzi. Wa antara al-khufata al-urata al-alata, utawakuta wale watembea peku, watembea yani waliokuwa watu duni kabisa, riaa ashia, wachunga mbuzi, watu wa vijijini kule maporini kabisa, mabedui. Yatatawaluna fi bunyani, yani unakuta wanarefusha majumba mazito. Sikia mtu mchunga mbuzi ana mbuzi wake toka anachunga, yupo kijijini, lakini ghafla utakuja kusikia bana, umeliona lile gorofa pale la fulani, hafanani na yule mtu. Yani watu wa chini kabisa duni watakuja kurefusha majumba, watakuja kurefusha magorofa. Basi ukikuta watu wale wa hali ya chini imefikia hatua wachunga mbuzi wanaanza kuja kujenga majumba marefu marefu, jua kiama hapo kinaanza kukaribia, na hiyo ni dalili yake miongoni mwa dalili za kiama. Sasa huyu bwana baada ya kuelezwa majambo haya, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfahamisha yale majambo anasema thumma ntalaqa, yule bwana akatoka zake akaondoka, akatoka zake akaondoka. Falabithtu maliyan, Umar anasema sisi tukakaa kidogo. Thumma qala li, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwangu mimi, yani Mtume sasa akawa anamuuliza Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, ya Umar, ewe Umar, atadiri man sail, atadiri man sail, wamfahamu huyu aliyokuwa akiniuliza maswala hapa nikawa namjibu, unamfahamu we?
Umar anasema qultu, Umar anasema nikasema mimi kumjibu Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam. Huyu bwana na mtume wake, huyu bwana Allah na mtume wake ndio watakuwa wanamfahamu, mimi sifahamu chochote. Unajua wenzetu hawa Allah aliwapa hikma, aliwapa busara, aliwapa utulivu. Kiakili tu mwingine angeropoka, mimi nahisi huyu anaweza kuwa labda malaika huyu aliyekuja hapa. Hata akili, na sidhani kwamba Umar alifikiria huyu ni mtu wa kawaida. Kwanza Umar mwenyewe anasema faajibna lahu yasaluhu wa yusaddiquhu, tumeona ajabu kwa huyu mtu yuwauliza alafu kisha naye anaswadikisha mwenyewe. Kiharaka haraka ungesema huenda malaika huyu, lakini kawaida ya masahaba walikuwa na tawadhu na adabu na heshima. Sisi leo kazi yetu adabu kwanza haipo, heshima haipo, au sivyo? Kutukanana ndo kwenye mitandao ndo kumekuwa kumekithiri. Hakuna zile hoja za adabu, hamna mtu asiyotaka kukosolewa, sote tunahitaji kukosolewa, lakini kabla hujanikosoa tafuta njia kwanza za kunifikishia. Je, umenifata mara ngapi mimi kwangu? Au umemfuata mara ngapi shekhe huyu? Bwana hiki kitu si sawa. Mkakaa chini zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano, mkakaa chini. Kisha ukaona ni mkaidi, ukasema sasa hapa mimi nitakwenda mtandaoni, nitakwenda kusema kwa sababu nimekufuata kwa adabu na heshima. Hatimaye wewe hutaka kunielewa. Lakini leo imekuwa kazi kutukanana, watu kukaa chini kusoma hawataki, watu mashehe zetu wamekuwa magugo. Yani magugo, mtu ana download kitu akikiona, shehe kule kuna fatwa za ajabu, kuna fatwa za Mayahudi kule shehe. Wewe unaweza ukaichukua fatwa kuna jambo sahihi uenda litumia, unalitumia katika sheria ya Uislamu. Si kila kinachoandikwa kwa maandishi ya Kiarabu ni Uislamu. Kiarabu ni lugha kama lugha nyingine, bali Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, lakini si kila kinachoandikwa kwa Kiarabu basi ukafahamu kwamba hiyo ni Qur'ani au kwamba hiyo ni dini. Ndugu mtazamaji, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kueleza, kumuuliza Umar, akasema Mtume Allah na mtume wake wajua hilo. Fa innahu qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Jibril, fa innahu Jibril, hakika yule aliyokuja hapa ni Jibril, atakum liyuallimakum dinakum, hakuja kwa jambo lingine, amekuja kwa ajili ya kuwafundisheni nini dini yenu. Hakuwa ananiuliza kana kwamba hajui maksadi ya kuniuliza mimi ili awafundishe nyinyi dini yenu. Hasa angalia ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, Jibril kaja mpaka kwa njia ya hikma ya kuuliza masala. Kwa nini asishushe tu wahai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, alafu kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akawafikishia masahaba? Ilikuwa simple, mpaka aje kwa jumbile la mtu, aje pale asogee mbele ya Mtume kwa adabu, kisha aanze kumuuliza Mtume masala na Mtume akawa anamjibu. Yaonyesha wazi tunatakiwa sisi tuisome dini yetu. Inatakiwa wazi watu waishi kwa adabu, kuwaheshimu wale wanaojua, si kuwatukana wanaejua. Wapenzi watukufu, kutokana na hilo yameibuka mambo mengi sana hapa siku mbili tatu. Minakasha imefanyika sijui Tanga, minakasha imefanyika sijui Mombasa, sijui wapi. Lakini baada ya mnakasha ule kufanyika, Waislamu sisi watu wa chini tumenufaika nini? Hatukupata chochote sisi kwenye ule mnakasha, zidi ya kusikia huyu kashindwa, huyu kashinda. Subhanallah, mwatutesa sisi tusiokuwa na ilmu, watu wa chini. Kwenye mnakasha ule tulitakiwa mtoke na mwafaka mmoja. Bwana, hapa tumewafikiana sasa ni hiki na hiki na hiki. Hapo wewe nguvu yako ilitegemea hadithi hii na wewe nguvu yako ilitegemea hadithi hii. Kwa kubalansi umma ili tusiuchanganye, tutoke na kauli moja ambayo itaweza kutusaidia. Mimi niwaombe watukufu wa Islamu, nimeisoma hii hadithi, lengo na makusudio ilikuwa ni kuja hichi kipande cha mwisho alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, atadiri manisai, unamjua aliuliza Mtume? Umar akasema simjui, hakika Jibril atakum liuallimakum dinakum, amekuja kwa ajili ya kuwafundisheni dini yenu. Na tunawaomba maduati wote mnaolingania dini, nyinyi ndio vioo vya jamii, mnafahamika, dunia inawafahamuni. Kaeni chini mtufundishe dini sisi wanyonge. Kaeni chini mtufundishe dini. Nataka nitoe mfano mmoja, mfano mnakasha uliofanyika juzi, Sheikh Muhammad, Sheikh Bachu na Sheikh Saidi kule Wakadiria Mombasa. Mashallah, jambo zuri watu kukaa kufanya mjadala ili patikane kitu kimoja watu tupate, na hatuwezi kwenda pamoja, lakini kipatikane kitu cha balance cha kutusaidia sisi tusiokuwa na ilmu, kwa watu wa chini, ili kitusaidie kile kitu tunasaidika vipi mpaka sasa tulivyo?
Tuko njia ya panda kuhusiana na ule mnakasha, tunaishia utamasha tu. Bachu kashindwa, Bachu kashinda. Tanga Bachu alishinda, Mombasa Bachu kashindwa, sijui huko, yani tumeishia tu kwenye kushinda na kushindwa. Kwani hii dini ni ya kushindana, watukufu wa Islamu? Mimi nawaombeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaeni chini, ufundisheni umma. Fundisheni umma. Yule atakayefahamu alafu akaisoma haki alafu akaamua kuiwacha yeye mwenyewe, yeye atakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nawaombeni ufundisheni umma. Umma mkubwa unaingia kwenye Uislamu, haujui hata huo Uislamu wao. Kuna watu wasilimu waingia kwenye Uislamu hawajui nini cha kukifanya. Mfano mfupi mimi nitatolea almarhum Sheikh Nasr Bachu rahimahullah, Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu amuondoshee, amfanyie kaburi lake liwe raudhu min riyadhil janna. Namtolea mfano kwa sababu nilikopo ni shekhe mmoja wa ajabu sana, watukufu wa Islamu. Yule bwana alikuwa si mpenzi wa maulidi, Sheikh Nasr Bachu, lakini wallahi wanafunzi wake waliosoma kwake baadhi yao ni watu wa maulidi. Angalia shekhe huyu hapa, sio zama za Mtume, ni huyu shekhe. Na alikuwa hawakatai, wanakwenda mbele ya darasa yake, wanasikiliza darasa zake, wanastafidi, wanapata ilmu. Licha ya hivyo, hata baadhi ya watu wa maulidi walikuwa wakimpenda yule shekhe. Kwa sababu gani? Japo alikuwa mpinzani wa maulidi, haipendi maulidi, lakini yeye alikuwa kazi yake hamnyoshei mtu kidole, hamtukani mtu. Yeye alikuwa anasoma kwa msimamo wake, anatoa na hadithi zake kwa mujibu wa vile ambavyo alivyofahamu. Walillahi alhamdu. Hatimaye kuna baadhi, mmoja kati, nitataja mmoja, lakini kuna watu wamesilimu kwa zile darasa zake. La ilaha illallah. Kwa zile darasa zake akizitoa, watu wamesilimu, wameingia kwenye Uislamu. Mmoja nipo naye mmoja, dada yangu mmoja, simtaji jina, simtaji anapotoka, yuko nje ya nchi, kasilimu, kaingia kwenye Uislamu, mpaka naambia maalim, nimesilimu mimi kwa darasa za huyu shekhe. Na nilitamani, huyo bwana ni Mkristo, Allahu akbar, Allahu akbar. Amesilimu kwa darasa za shekhe almarhumu Sheikh Nasoro Bachu, mwenyewe kashafariki, maskini ya Mungu. Yeye alikuwa akisikiliza zile darasa zake, yeye ni Mkristo, hatimaye siku kaingia kwenye Uislamu. Hasa mtu yupo kaburini, maneno yake yanasilimisha watu. Allahu akbar. Sasa yule mdada anazungumza, anasema wallahi nilitamani na mtoto wake angefuata nyayo kama za babake. Azungumza huyu sio Muislamu, na sizungumzi hapa mimi kitamasha, mimi nazungumza kwa maslahi ya umma. Ni kuombe Alhabibi Sheikh Muhammad Bachu, Allah amekupa ilmu kiasi ambacho si kubwa na si ndogo. Kwa sisi tusiojua tunasema kwako elimu kubwa, kwa wanaojua kwako hiyo elimu ni ndogo. Walillahi alhamdu. Kaa chini ufundishe umma, fungua madarisi msikitini, watu waje wasome elimu ya dini. Yule atakayeona kwamba hichi sawa alafu akakiacha atajua yeye na Mungu wake. Sheikh Saidi wa Tariqa, nikuombe pale Mombasa, tukae chini tuufundishe umma dini hii. Hivi vitu vidogo vidogo tuachaneni navyo, umma bado haujui hata Uislamu wao. Umma ukiukusanya sehemu, nenda kwenye kijiji, kusanya watu 1000, kusanya watu 100, alafu mmoja kwa kila mmoja akwambie, muulize nisomee atahiyatu tu, nisomee tu atahiyatu. Wallahi mtu atahiyatu hajui. Wallahi mtu kwenye kurukuu hajui nini cha kusema. Miaka nenda miaka yarudi, mtu hajui. Tuwaone huruma hawa wasiojua, tuwachanganya kweli kweli. Basi sawa, mnakasha ufanyike, hatukatai. Lakini baada hapo mkae mkubaliane, nyinyi wote ni Waislamu. Nasr Muhammad Bachu unasema la ilaha illa Allah, Sheikh Saidi unasema la ilaha illa Allah. Nyinyi nyote ni watu wa Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi wote ni katika ummati Muhammad. Kaeni kubalianeni basi, ili sisi mtuweke tuwe na kitu kimoja. Lakini mnatuweka sisi mpaka sasa, baada ya mnakasha ule, hatujui twende wapi. Kwa ajili hiyo niwaombeni ndugu zangu, nyinyi mpo huko mbali, sisi tunaozunguka kwenye mitaa na vijijini huko tunaotembea, maana tunakuwa na ruti za kutembea vijijini. Subhanallah, hali ya Uislamu ni tete, wallahi ni tete mno. Tulienda kijiji kimoja, sikitaji jina kile kijiji, mkoa, na huo mkoa siutaji jina ili watu wasije wakaenda wakatawa wakawaritadisha wale watu. Tulisema tu jamani, tutakuja kuwatembelea, basi mwaliko ulikuwa ni wa masaa 3, tukakusanya umma zaidi ya watu 300. Shekhe, tumekusanya umma watu 300, mtu ndo imamu ambaye neno anasimamia hutuba.
Alitoa kilma fupi tu, hicho kilma shekhe, utumba mbingu ipasuke au ardhi ipasuke utumbukie chini, kinachosomwa hamna lolote shekhe Mashaka. Tuwe na fikira na hawa watu, tuone huruma hawa. Mtume Muhammad sallama, angalia huyu jamaa alikuja kwa njia ya mtu, kumbe alikuwa ni Jibril. Alikuja kwa adabu, akakaa kwa Mtume, lakini akauliza maswala, akatolewa fatwa kwa adabu na heshima. Hatimaye Mtume sallama anasema yule alikuwa si mtu, hakika yule alikuwa ni Jibril, amekuja kuwafundisha dini yenu. Na sisi tufuate nyayo zile alizozitumia Jibril, tuwafate mashehe, tuwafundishe, tuulize masala, naam, kwa adabu na heshima. Pale unapoona kwamba hapa hichi kitu si sawa, tafuta mbinu ili adui wa Uislamu usimpe nafasi ya kuweza na yeye kupata nafasi ya kuuvunja nguvu Uislamu. Ni haya machache ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia Maalim Shabani. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.